Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Tunataka tuendelee na neno la Mungu na somo ambalo nilianza kuzungumzia jana kwamba naomba niweke hapa juu. Sio na rekodi? Niweke hapa juu. Wokovu katika siku hizi za mwisho, wokovu wetu. Na nafikiri mmekuwa waelewa, nimewafundisha sana kwa habari ya muda na nyakati, lakini ninachofikiri ni kwamba ni kutendea kazi. Mshairuhusu.
Nishairuhusu.
Kwa hivyo nilizungumzia sana jana kuhusu wakati na nyakati, na naamini kwamba kila mmoja ameelewa kwa habari ya wakati, ila kinachofuata ni kutimiza, kutekeleza lile ambalo ulisikia. Anaweza sikia. Maana mtu atendaye neno la Mungu ndiyo mtu mwenye akili, asiyetenda anaitwa mpumbavu. Kwa hivyo nataka nianze kuzungumzia ile sura ya 13 ya Warumi mstari huo wa 11. Biblia yangu inarefusha kidogo. Ukienda sehemu ya pili ya mstari unasema kwamba for the salvation final deliverance is nearer to us now than when we first believed, adhered to, trusted in and relied on Christ the Messiah. Kiswahili sio kinasemaje? Huo mstari wa 11 sehemu ya pili inasema nini? Kwa maana nafikiri amesema kwa maana saa ya ukombozi wetu. Hebu soma Kiswahili kinasema nini? Mstari wa 11 sehemu ya pili.
Inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hata sasa wokovu wetu u karibu sana kuliko tulipoanza kuamini. Nataka nirekebishe Kiswahili. Walipokuwa wanajaribu kutafasiri Biblia, walikuwa wanajaribu kuleta maana rafiki. Maana rafiki maana yake ni kwamba kitu kinakuwa kimeandikwa katika Kiebrania, alafu kinatakiwa kiwekwe kwenye Kiingereza, alafu kirudishwe Kiswahili. Sasa wanapoona ile maana ya Kiebrania inawashinda kuandika, wanakuwa wanaivuta taswira kwamba tuandike neno fulani ambalo litaweza kuweka kipande, niseme litaweza kuweka maana ya kila ambacho kilitakiwa. Sasa Biblia yangu haisemi wokovu wetu tu, inasema maana saa ya ukombozi wetu wa mwisho. Saa ya ukombozi wetu wa mwisho i karibu sana kuliko tulivyoanza kumkubali Kristo, tulipoanza kumtumainia, tulipoanza kumwegemea Masihi. Anasema saa yetu, saa ya ukombozi wetu ile ya mwisho imekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nieleze wokovu wa kwanza ni wokovu wa aina gani? Mwajua mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaokolewa na kukombolewa. Huo ni wokovu wa kwanza sawa sawa na maandiko ya Warumi. Lakini ukombozi wa mwisho inaitwa final deliverance. Ukombozi wa mwisho ni ule ukombozi wa sisi kuondoka duniani kuelekea mbinguni wakati wa unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa wokovu wa mwisho au unaitwa ukombozi wa mwisho. Mahali ambapo kama ukisema kitabu cha Wakorintho kuna sehemu inasema kwamba mauti haitakuwa na uwezo tena juu yetu. Lakini tukiwa katika ulimwengu huu sasa, mauti inaua watu, hata watakatifu wanakufa. Lakini wakati wa unyakuo sasa tukiwa tunaondoka, tutakuwa tuna uwezo wa kuizomea mauti, kwamba wewe hauna uwezo juu yetu tena, maana hatutakufa, ndio tumeondoka hivi. Kwa hivyo anasema Paulo, ule ukombozi wetu wa mwisho, manake unyakuo wa kanisa umekaribia sana. Nasikia utukufu wa Mungu kuliko tulivyoanza kuiamini Injili. Yaani ule ukombozi wetu wa mwisho, tutakapovua mwili huu wa kuharibika, tutakapoondoa ili gamba, mimi naliita gamba hili, tutakapoondoa ili gamba la nje ambalo linaharibika, linaoza. Mtu akifa siku mbili unaona anavyonuka na mambo kama haya. Kwa hivyo tutaondolewa huu mwili ambao ndio una tamaa za uasherati, uzinzi, ukahaba, hasira, chuki, wivu, ugomvi. Huu mwili tutakapokuwa tunauondoa, tunavishwa ule mwili wa utukufu, ndio unaitwa ule ukombozi wetu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukombozi huo anasema Muda wake umekaribia sana, si kama tulivyoanza kuamini. Kwa hivyo kadri tunavyoenda ni kama siku za unyakuo zinaendelea kukaribia. Kuna watu walisema huyo Yesu wao walisema atarudi, hajawahi kurudi. Lakini nataka niwaambie ukweli kwamba muda wetu umekaribia sana wa kwenda nyumbani kuliko tulivyoanza kuamini Injili. Majira ya ukombozi wetu wa mwisho, tutakaposhinda mauti na kuzimu kabisa. Yaani ile mauti haiwezi kukugusa tena, maana hakutakuwa na mauti katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tutakuwa tunashiriki ule ukombozi wa mwisho, wokovu wetu wa mwisho, ile saa ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo muda huo umekaribia sana kuliko tulivyoanza kuamini. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuanze kuishi kama watu ambao tunajua hilo kwamba muda wetu ulio mbele yetu ni mfupi sana, na tunatakiwa tuanze kuishi maisha ambayo hayana mchanganyo, haina kujadiliana na shetani, kwa sababu majira yetu ya ukombozi wa mwisho yamekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumzia sasa, nafikiri mnajua kuna mpangilio wa dunia mpya ambao unaondoa Biblia madhabahuni. Nafikiri kuna madhehebu pia yameshaondoa Biblia kabisa madhabahuni, yameshaanza kuweka vitabu vyake, mwajua hilo kama mfuatilie taarifa za habari. Sasa hivi kuna jengo linajengwa Mashariki ya Kati kule, jengo la ibada moja ya madhehebu yote, Waislamu, Wakristo na Waroman na Wapagani na waabudu mizimu na kila kitu itakuwa kwenye lile jengo la ibada, na limeshazinduliwa tayari. Kwa hivyo tunaelekea mahali ambapo inaonyesha waziwazi kwamba maandalizi ya mpinga Kristo yapo kazini, na kwa sababu yanaandaliwa yabidi muda sio mrefu sana huyu bi harusi aondoke ulimwenguni, kwa sababu mpinga Kristo hawezi kutawala kanisa likiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mazingira tulionayo yanaonyesha kwamba muda umekaribia na mambo yanaelekea kwamba tunaenda katika ukombozi wetu wa mwisho, ile kufumba na kufumbua, na Yesu atakuja kulitoa kanisa lake limeondoka. Kwa hivyo tuwe makini sana kwamba muda tulionao, wakati wetu wa ukombozi wa mwisho. Kwa hivyo kama unaandika kwamba ukombozi wa mwisho ni unyakuo, ukombozi wa mwisho ni kanisa kuondoka katika ulimwengu kupitia lile dirisha la unyakuo. Hatakuwa tena katika ulimwengu huu, hataweza kutaabishwa na njaa na mambo ya dunia hii, hataweza kutaabishwa na hila zinazoendelea katika mataifa, hatakuwa na wakati wa mambo haya yanaendelea katika mataifa. Tutakuwa tayari tumehitimu kwenda nyumbani. Kwa hivyo saa ya ukombozi wetu wa mwisho imekaribia, maanake unyakuo ni ukombozi wetu wa mwisho, final. Hakuna ukombozi mwingine tofauti na huo. Maanake kama hukushiriki ukombozi wa mwisho, hauna lingine na Mungu tena. Kama hukuweza kunyakuliwa, hakuna taarifa yako katika ufalme wa Mungu tena. Ndio anasema ukombozi wetu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakiwa upigane vita vizuri vya imani. Upigane vita vizuri vya imani. Upigane na ulinde imani yako, kwa sababu hii siku ya ukombozi wa mwisho imekaribia. Na ukikosa hii siku ya ukombozi, basi ni jehanamu ya moto wa milele. Hatuna jambo lingine tofauti na hili. Ukikosa hii saa ya ukombozi, basi umeingia jehanamu ya moto wa milele. Final deliverance. Ukombozi wa mwisho. Haleluya. Hakuna ukombozi mwingine, kuna ukombozi huu ulionao baada ya kuokoka kutoka kwenye dhambi na vifungo vya laana. Baada ya kutoka hapo, tunaingia kwenye ukombozi wa pili ambao ni wa mwisho, ukombozi ambao ni unyakuo, ambapo hatutakuwa katika ulimwengu huu tena. Hautaona wachungaji tena, hautaona manabii wakihubiri tena, hautaona watu wakisema habari ya kuja kwa Yesu tena. Itakuwa tayari ni ukombozi wa mwisho. Hautaona kanisa lolote likihubiri habari ya Kristo. Hautawahi kuona watakatifu wale ndugu uliwaona wakiishi maisha safi na pengine ulikisia kwamba hao sio watu wa Mungu, utaona hawapo tena. Kwa hivyo mazingira hayo lazima yatuonyeshe kwamba tunaelekea, na ukiona imeandikwa, imethibitishwa kwamba muda wetu wa kwenda nyumbani umekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kuzungumzia mambo mengi kwa habari ya nyakati tulizo nazo. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia yanatafasiri nyakati hizo. Kuna habari ya mpangilio mpya wa dunia mpya, kuna habari za ushoga na ulawiti na usagaji ambao vimeruhusiwa mpaka na sheria zimetungwa za kuruhusu mambo hayo. Kuna sheria zinaruhusu kutoa mimba, kuna sheria zimeruhusu watu kuabudu uchi na inaruhusiwa katika mataifa sasa kama Amerika. Kuna watu wanatembea tu na wanaongea tu na wako uchi na wanaabudu, na majengo ya ibada sasa hivi yamewekwa. Kwa hivyo sio kitu kipya sasa, watu wameshawekewa mazingira ya kumwabudu shetani, lakini hawatakamilisha ile ibada ianze rasmi itimie mpaka katika mahekalo ya kimungu kama kanisa halijaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uelewe kwamba tunaishi wakati wa aina gani. Ukifanya mchezo basi itakuwa ni juu yako. Mstari wa 12 nasema the night is far gone. Usiku umeendelea sana. Unaposikia usiku umeendelea sana, manake wakati wa dhambi, wakati wa uharibifu umeendelea sana kuwepo.
Ukisikia usiku umeendelea, sio maana ya usiku wa watu wa giza kuingia. Usiku ina ishara ya dhambi. Wakati wa dhambi umeendelea sana. Wakati wa uovu umeendelea sana. Wakati wa uharibifu umeendelea sana. Haleluya. Ni juzi tu nafikiri, sijui kama mnasikiza taarifa ya habari. Kuna askofu mmoja wa kanisa la ilikuwa ni Anglican kule Mwanza. Alitoweka kwenye mazingira yasiyojulikana. Wanakuja kumkuta kule ziwani amekufa, juu ya ziwa anaelea. Unaona, wakati wa uovu umeendelea sana. Kama watu wanaweza kwenda wakamchukua mtumishi wa Mungu wakafanya vya kwao wakaenda zake. Na ni mazingira tu ya mjini, sio kwamba ni kijijini mahali ambapo kuna mapori. Kuna vitu vinaendelea. Kwa hivyo wakati wa giza umeendelea sana, wakati wa dhambi. Na mwajua kwamba wakati wa giza ndio watu hufanya mambo mengi maovu. Hata hivyo nguvu za giza nyingi huvamia watu usiku, sio mchana. Ukiona mchana mtu amevamia na nguvu za giza, basi alikuwa na milango mikubwa sana. Lakini mara nyingi nguvu za giza zinawavaa watu usiku. Watu hufanya uasherati usiku, walio na akili za gizani wanafanya uzinzi usiku. Watu hujificha kwenye magesti usiku. Sawa sawa. Watu huenda kwa wachawi usiku, hawaendi mchana wengi wao. Kwa sababu gani? Katika hiyo inaitwa ni saa ya giza. Wakati wa giza umeendelea sana. Haleluya. Watu huuana sana wakati wa usiku. Huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mchana ukamuua, sio rahisi. Lakini watu hufanya mambo haya hasa mazingira ya usiku. Kwa nini? Usiku na ishara ya giza. Usiku na ishara ya uovu na machukizo. Kwa hivyo anasema saa ya uovu imeendelea kuwepo sana. Lakini anasema kwamba the day is almost near here. Hii inasema siku hiyo ya nuru imekaribia sana. Kwa hivyo bado anarudia kitu kile kile cha usiku wa siku ya ukombozi wa mwisho. Anasema kwamba pamoja na kwamba uovu umeendelea sana kuwepo, ile saa ya nuru imekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Bwana atakapokuja kulichukua kanisa lake, huo muda umekaribia sana. Hiyo siku nasikia nuru imekaribia sana. Saa au siku ya nuru, muda wa nuru umekaribia sana. Ni ule muda ambao tunajua kwamba kufumba na kufumbua Yesu ataruhusu kanisa lake kuondoka duniani kutokana na tarumbeta, pigwa tarumbeta, alafu malaika yule anayesimama upande wa watu wa Mungu atasimama kwa ajili ya kanisa la Mungu na mavuno dunia nzima, alafu tutaandamana na Yesu kwenda kumlaki Bwana mawinguni na tutaenda nyumbani tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonyesha kwamba muda wa unyakuo umekaribia sana. Anarudia tena, the night is far gone and the day is almost here. Kwamba usiku umeendelea sana, lakini mchana umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hii siku ni siku ya nuru sana. Anasema let us drop, fling away the works and deeds of darkness and put on the full armor of light. Yangu inasema hivi, kwa sababu ya siku hii ya nuru kukaribia, siku ya mwanga, siku ya unyakuo, mazingira ya kanisa kwenda nyumbani kukaribia, anasema basi na tuyaache. Yangu inasema drop, tuyatupe huko, fling away, tuyaondoe kabisa matendo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiswahili kinasemaje hapo mstari wa 12? Najaribu kutafsiri Kiingereza maana kinatoa maana nzito.
Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia.
Ndiyo.
Basi na tuyavue matendo ya giza.
Yes.
Na kuzivaa silaha za nuru.
Sasa unasikia kazi iliyopo sasa, na ni lazima kila mtu aelewe. Tuyavue matendo ya giza. Hakuna mtu mwenye matendo ya giza atakaye urithi ufalme wa Mungu. Hayupo. Awe ni mchungaji, awe ni mshirika, awe ni nabii, awe ni mtume, awe ni Mfaransa, awe ni Mtanzania. Mradi uliishi maisha ya gizani, hautaweza kushiriki habari za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo anasema kwamba kwa sababu ya muda uliokaribia, inatakiwa sasa majira haya tuhakikishe kwamba tunayatupa mbali, tunayaondoa matendo yote ya gizani, na badala yake tuvae matendo ya nuru. Haleluya! Au ile silaha za nuru. Silaha za nuru ni nini? Maana yake kwamba tuanze kuishi maisha ya haki, maisha ya utakatifu, maisha ambayo matendo yake hayana maswali. Unanielewa kweli? Matendo yake hayana maswali wala mtu kuwa na mashaka naye, kwa sababu yametendwa katika nuru. Anasema na tuvae silaha za nuru. Bila kufanya hivyo, saa ya ukombozi itakuwa ngumu sana kwetu. Amen. Haleluya. Nataka nisome andiko moja ambalo linaonyesha kwamba Paulo alipokuwa anahubiri Injili, Alifika mahali naye akawa na wasiwasi na mambo fulani, na akawa anatueleza kama watakatifu kwamba pamoja na kuhubiri Injili katika siku za maisha yake, anajitahidi sana kufanya mambo fulani kwa usahihi, kwa sababu inaonekana kwamba yeye pia anajitahidi kama mhubiri wa Injili, baada ya kuhubiri watu walio wengi, asije akakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nitafute andiko hili katika kitabu cha Wakorintho ili uweze kujua kwamba na Paulo naye pia alikuwa ni mtu kama wewe, lakini baada ya kuihubiri Injili anazungumzia lile jambo ambalo nilikuzungumzia jana kwamba kuna kitu kinaitwa kuwa bandia. Wakorintho wa kwanza 9:27. Wakorintho wa kwanza 9:27. Hebu soma tusikie mambo haya alafu tutaendelea. Korintho wa kwanza 9:27. Soma.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen, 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 amen. Hebu nisikilize vizuri. Unakumbuka jana nilizungumzia ubandia? Uhalisia, si ndio? Na ubandia, namna ambavyo mtu anaweza kuwa halisi na pia akawa fake. Sasa Biblia yako Kiswahili inaonyesha kubana kidogo maana yake. Yangu inasema hivi: kama mpigana ngumi, yangu inasema hivyo. Boxer, sawa? Kama mpigana ngumi, I perfect my body. Yangu inasema naupiga mwili wangu. Fikiria Paulo anasema hivyo. Huu mwili wangu naupiga. Unaweza kupiga mwili ngumi? Mwili wako. Hebu mimi nijaribu. Si mnaona eh? Yaani anajaribu kusema na mimi naupiga mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kweli? Si unaona ninavyofanya? Naumia, nasikia uchungu. Sasa anasema Paulo, na mimi kama mpigana ngumi za kiroho, lakini I perfect my body, na upiga huu mwili wangu, handle it roughly, na ushughulikia kwa hali ambayo sio ya pole pole. Roughly manake bila kuhurumia, yaani mwili wake anauwekeza katika mazingira ya kuto kuhurumia. Fikiria ukiambiwa uje ukeshe hapa unawaza nini? Naomba tu mtu anipe jibu. Ukiambiwa uje keshe kwenye hili jengo, wewe unawaza nini? Naomba uniambie jibu. Umesikia? Anaogopa nini? Baridi. Na wewe mama fulani, wewe ukiambiwa uje kesho kwenye hili jengo, wewe unasema nini? Moyoni, lakini huwa waambii watu. Jambazi akinikuta humo. Eti. Na wewe mama Jennifer, ukiambiwa uje ukeshe kwenye mazingira haya. Kuna mhubiri mmoja alisema chumba chake cha maombi aliweka kokoto. Pastor, kokoto. Ili ukilala zinakudunga ili uombe. Sasa sijui unanielewa. Aliweka nini? Zile zimekaa hivi. Alafu anakuja analala hapo. Sio unaweka blanketi juu ya kokoto au mkeka, analala juu ya kokoto alafu anaanza kuomba. Paulo anasema vile vile kwamba na mimi hapa na ufanyia mwili wangu katika hali ya kuto kuhurumia, ndio maana yake. Na uendeleza katika hali ya kuto kuhurumia, kuto kuupendelea sana, kuto kuonyesha kwamba ninaupenda. Anasema roughly, mpaka nimekosa Kiswahili cha kutumia. Katika mazingira fulani ya kuto kuurithisha, ndio maana yake. Alafu anasema discipline na kuupa nidhamu it by hardships. Anasema anaupa nidhamu mwili wake kwa mazingira magumu. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Anafunga na kuomba siku 14, maana yake ni kuwekea mazingira magumu. Hata usijaribu kuzungumza chochote. Unajua unaweza kuutesa mwili mpaka ukanyamaza mpaka Yesu arudi. Kwa sababu mimi sitaki hata kuongea, maana umeshanitesa, umenimalizia. Umenielewa kweli? Yaani ukautesa mwili mpaka ukaamua kusema wewe endelea tuna utakatifu, endelea, mimi sitaki hata kusikia habari yako. Endelea tuna utakatifu wako.
Maana umeshaniweza, umenifungisha siku 14, umeongeza 20, umeongeza sijui ngapi. Sasa mimi nitafanya nini? Kwisha, mwili unanyamaza. Kwa sababu umeweka kwenye mazingira ya mateso, mazingira ya maumivu, na ndicho ambacho kinawafanya watu wengi hawafikii lengo la kimungu, kwa sababu miili yao inaendekezwa kama yai. Oh Jesus, Jesus. Miili yao inaendekezwa kama kitu ambacho ni cha heshima sana kuliko Bwana. Miili yao inaendeshwa tu kama kitu fulani ambacho ni cha faida sana, lakini msijue kwamba huu mwili ni kasha. Laiti ungetafuta watu ambao waliwahi kufa wakapelekwa katika anga za rohoni, wakaonyesha miili yao ilipo, huwezi kutamani kuangalia mwili ukitoka ndani. Tena wengine walikuwa wanamwambia Mungu haturudi. Sasa kurudi kwenye huo mwili, lazima urudi, maana nimekwambia ushuhudie watu habari hizi za mbinguni. Lakini akiuangalia mwili ukiwa chini, kama mamba sio mamba, kama kenge sio kenge, kama si kitu gani sio haelewi, yani ni umezaga, umekaa tu mazagazaga fulani. Huu mwili ni wa ajabu sana. Kwa hivyo watu wanajua mwili huu, wanaojua rohoni, wanajua mwili ni kitu kinachoharibu watu wengi sana, kinawatesa watu wengi wasimjue Mungu. Utasikia mtu anashikilia mwili kama ndio dhahabu yake, lakini mtu huyo hataweza kuona ufalme wa Mungu. Paulo anasema kwamba mwili wangu na ushughulikia katika hali ya kuto kuheshimu kabisa, na ufikisha mahali ambapo na upitisha katika mambo magumu. Nidhamu ya Paulo ilikuwa ni mambo magumu, pigwa fimbo za mwilini. Maisha yake ilikuwa ni kufunga na kuomba, kutafuta uso wa Mungu. Hakuwa na maisha ya raha kama tunavyoishi leo. Anasema nafanya hivyo kwa sababu gani? Ni utiishe huu mwili. Subdue. Na nikwambie, huwezi kuteka falme, huwezi kuteka nchi kwa ajili ya Bwana kama mwili umekushinda. Hiyo haipo. Ukitaka uone Mungu akikutumia, lazima ushinde mwili. Kama mwili ukikushinda, hauwezi kuteka vitu vyote kwa ajili ya Bwana. Hauwezi kuteka falme kwa ajili ya Bwana. Utapigana na wakuu wa giza, mwili umekushinda. Mwili tu umekushinda, utapigana na wakuu wa giza. Wakuu wa wachawi na washirikina, utaweza? Kama mwili umekushinda, kimbia tu mapema. Huwezi hivyo vita. Kwa hivyo anasema kwamba anafanya hivyo kwa nini? Anasema and subdue it, na kuweka mahali kuutisha. Tena hii subdue ni kuuteka mwili huo. For the fear that after proclaiming to others the gospel, akiogopa. Unajua kuna watu wanaendesha injili bila kuogopa. Yaani watu wanaendesha makanisa bila kuogopa. Watu waongea bila kuogopa. Watu wanaishi kwenye imani, hawana uoga juu ya Mungu. Yaani hawaogopi. Anasema akiogopa kwamba baada ya kuwahubiri wengine ile injili ya msalaba, yeye asije kuambiwa lakini wewe ulikuwa fake. Hai. Umenielewa? Asije kuambiwa na wewe ulikuwa bandia. Kwa lugha rahisi Paulo anasema kwamba kuna watu wataihubiri injili. Unisikilize vizuri. Watamhubiri Yesu, sio Bisaragoshi, Yesu huyu. Watamhubiri mfalme, watahubiri Yesu anarudi, watahubiri yote hayo, lakini wao siku ya uchunguzi wataitwa fake. Haya. Unisikize vizuri. Hajawahi kusema waliuza mafuta na vitambaa wala nini. Amesema walimhubiri nani? Yesu huyo, mfalme wa mbingu na nchi. Lakini siku inapowadia ya kipimo, kwa sababu kuna siku ya kupimwa na kutathminiwa na kupewa hesabu zako. Wewe unapeleka mahesabu, nilibalance ikawa 100,000 hapa unapeleka balance hesabu zako. Unapopeleka unapimwa, unaambiwa samahani mchungaji, samahani nabii, wewe hata kwenye listi ya manabii wa mbinguni haukuwepo. Samahani, haukuwa kwenye hii kazi. Unafikiria inakuwaje kilio cha siku hiyo? Huku mtu amekuwa mchungaji miaka yote ya maisha yake. Msikilize na hiyo kwa hofu, muogope. Msikilize vizuri. Huku umekuwa muumini wa Pentecost miaka yako yote mpaka unazeeka. Wanasema amekufa mama wa kanisa, mama wa kanisa. Yaani una heshima za mama wa kanisa kweli. Lakini unaambiwa wewe ulikuwa bandia, fake. Anasema Paulo kwamba yeye mwenyewe anajitahidi kutesa mwili, kuumiza mwili, kuufanya, kuupa mwili nidhamu yenye mateso makali, hardships. Watu wengi hampendi kupita mateso. Sema tu kweli. Watu wengi hampendi kupitia mambo magumu. Lakini nikwambie kitu, mambo magumu Ndio darasa la utumishi bora. Ungesema amen kama hujanielewa nimesema nini. Mambo magumu ndio darasa la utumishi bora wa kimungu. Mimi ninayezungumza naye nimepitia mengi. Sio story. Nimepitia mambo mengi. Nimepita mambo mengi. Kukataliwa nimeshakataliwa sana. Kutukanwa nilishatukanwa. Kusemwa nilishasemwa mpaka nikaeleweka kwenye kusemwa. Kuzungumza ni kitu ambacho nakijua sana. Nimeshapita mambo mengi sana. Lakini hayo mambo ndiyo yanazalisha kile unachokisikia leo. Unisikize vizuri. Haleluya. Haleluya. Unachokisikia hapa hiki si kwamba naomba sana, kwa sababu ya kuomba sana. Hakuna darasa zuri la utumishi bora kama mambo magumu. Na nakushauri kama unayapitia usiombe Mungu ayaondoe. Mwambie Mungu maliza darasa lako. Mbona hamjasema amen? Mnaniangalia kama hamtaki kusikia nimesema nini. Nasema hivi, kama unapitia hayo, tena usimwambie Mungu aondoe. Mwambie maliza darasa lako niwe salama. Anaweza sifiwe. Nilikuwa nawaambia watu mahali pengine kwamba mimi ukinikataa umepoteza lengo. Sababu kama nikataliwa ni kitu kidogo sana kwangu mimi, kidogo kuliko vyote. Kwa sababu ninajua nilianza mbali. Na maisha haya nimeyaishi mpaka leo naweza kuhubiri kwa ujasiri bila kubadilisha injili. Ni kwamba najua nilikotoka. Alafu mapito yanatengeneza mtu kuliko hata kumpa chakula kizuri. Unaweza sifiwe. Umchukue mchungaji umweke mahali, umpe friji, umpe shinini, umpe kila kitu, umpe kila kitu. Alafu kae naye mwaka mmoja, umpeleke kwenye huduma. Umchukue mchungaji mwingine, umpeleke huduma mahali, msimsaidie apite kwenye mapito. Mkiwapeleka mahali wahubiri, atakayeshusha upako ni yule mchungaji mwenye mateso makali. Hamjanielewa? Yupo mwimbaji yule anaimba Ekwueme, yule mwimbaji wa Nigeria. Yule mwimbaji watu, mimi mwenyewe alipokuwa naimba nilikuwa nalia machozi. Lakini mimi sikujua uimbaji wake mzuri hivyo ni kwa sababu ndani ya ndoa alikuwa anabanwa kweli kweli. Kumbe kule kubanwa kwenye ndoa na kuteswa na kupigwa, alikuwa akifika kwenye madhabahu anamuimba Yesu live. Haimbi chochote, haimbi ndoa, anamuimba tu Yesu. Na ndio maana nyimbo zake zilikuwa za nguvu sana. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anapita mateso ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo akija madhabahuni anamuongea Yesu kama alivyo. Nyimbo zake zilikuwa ni za ajabu. Na kuambia mapito magumu na ugumu wa maisha haya ni safari mojawapo ya kumtengeneza mtu awe salama. Kwa hivyo kama hujapita mambo magumu, itakuwa vigumu sana kuwa mtumishi bora. Yes. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaongea na askofu mkuu juzi tu. Akawa ananiambia maendeleo ulionayo kufika hapa kwa mwaka mmoja inashangaza. Lakini mimi nikajua siri iliyo nyuma. Mambo nimepitia yote yananisababisha kuwa imara kuliko nilivyokuwa. Na lazima uelewe mapito makali. Na ndio maana Paulo ukiangalia alipigwa fimbo sana, na katika mitume wote Paulo ndiye alipigwa fimbo kuliko mitume wote. Alafu alipigwa fimbo nusura moja tu ifike zile fimbo alipigwa Yesu. Unisikize vizuri. Yaani zile fimbo ambazo Yesu alipigwa wakati anaenda kusulubiwa, ukihesabu fimbo alizopita Paulo, hesabu yake inakaribia hesabu aliyopigwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana fimbo zake na mwili wake kupigwa kila wakati na kuumizwa ulimfanya Paulo akahubiri injili ambayo haina mchezo. Hata ukisoma maandiko unaona Paulo alihubiri kuliko mitume. Ni kwa sababu ya maneno na mambo yaliyopitia na maisha yaliyopitia yalizalisha dhahabu ya kiroho katika maisha yake. Kama mnataka dhahabu, kubali mapito na upite darasa lako, usikimbie darasa. Ndio maana mpaka leo niko Tanzania, hata kupitia mambo mengi Pastor Jessica, bado niko Tanzania na siondoki. Ni kwa sababu ndio safari yangu iko vizuri sasa. Ndio ninaimarika kuliko nilivyokuwa. Na sasa ninakoenda huku ninajua. Nimepaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni lazima uelewe kwamba mapito hayo na mambo hayo magumu ndiyo yanafanya mtu sasa mwili wake utiishwe. Anasema and subdue it. Kwa sababu gani? Wataambiwa umehubiri sana, tunaona.
Ila wewe ni fake. Unaonaje ukiambiwa hivyo? Eh? Eh? Unaonaje umehubiri miaka 50 ya maisha yako, alafu